Ambaye nimesimama hapa, nataka kukuwe na mabadiliko jinsi serikali yetu inaendeleza maendeleo yake na mambo yake. Lakini when you do one thing severally or when you decide to copy a wrong way thinking it is right, it will never lead you to the right direction. Mr. Speaker na wananchi kwa ujumla, jana tuliondoka kufanya anniversary, na katika anniversary hiyo ikabadilika kuwa maandamano ya kwamba tunazungumza haki, na tukasema Ruto must go, na tukasema tunataka justice kwa wale ambao waliuawa. Mimi swali langu ni moja, wakati unafanya kitu unalifanya ukiwa na lengo. Na je, kutokea matukio ya jana, ulipoamka leo unaona kuna njia yoyote ama mwanya wowote wa mabadiliko? Mimi kama mimi niliona maduka yaliibiwa kama yalivyokuwa yakiibiwa, watu walipigwa risasi kama walivyokuwa wakipigwa. Cha kunishangaza ni mpaka wale watu ambao walikuwa wanapenda amani in the region of mountain, police station ilichomwa. Hiyo ilikuwa tabia ya Wajaluo. Katika maeneo hiyo tuliona Naivas ikiibiwa. Hiyo ilikuwa mitindo na njia ya Wajaluo. Katika eneo hiyo tuliona watu wakipigwa mawe.
Sasa anapiga siasa gani leo?
Ndio maana nataka ujue maandamano is political na bado inabaki kuwa a political way. Kuna mtu jana ameangushwa na familia yake inakosa mkate ya kila siku. Kwa sababu gani? Alienda kupigania haki yake. Na kama njia hii inatuonyesha kwamba the government is becoming so desperate, mpaka wanaanza kutupeleka kwa njia ya Uganda, wameanza kutupeleka kwa njia ya South Sudan, wameanza kutupeleka kwa njia ya Ethiopia. Can we think beyond this? Kwa sababu for the first time since mimi nianze kushuhudia maandamano, nilisikia government imeorder TV zizimwe for the first time. Secondly, I'm sure after TV ama live coverage kuzimwa, second time itakuwa certificate inakuwa revoked kwa sababu ilitangaza, ama internet izimwe. Thirdly, stima izimwe na watu wauawe na wazikwe katika mass grave na tusahaulike. Ndugu zangu, Gen Z, may I request Kenyans, kama sisi tunataka change, mheshimiwa akija na pesa mfukuze arudi kwake. Kama tunataka change, let not be bribed during election process and campaign process. Kama tunataka change, let's vote for youth ambao hawana pesa, ambao hawana magari, lakini wako na akili ya kuambia Ruto must go.
Mpaka wale wanakula pesa ya watu pia sema.
Hivyo sasa. But right now, when we are saying that we need change in this country and we are recycling leaders, there is no change that is going to come. Because ni wale wale tu, lugha ndio wanakuja nayo tofauti ya kutugawanyisha, ndio maana waende handshake na shughuli zingine kule mbele baada ya election. So Mr. Speaker, mimi nikimalizia, naomba wana Kenya tafadhali,
Bwana, hiyo ni hata mzima tu bwana.
Wakenya tafadhali, tubadilike, tubadilike na tuhakikishe ya kwamba
Kwani hao lazima waongee kila siku na wengine waongee.
President, kuna wale wanakula pesa usiku wa manane, ilitumwa.
tunapigania haki yetu kwa njia inayofaa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ilitumwa.